Haleluya. Amen. Mungu akubariki wewe ambao umeacha vyote, umekuja nyumbani kwa Bwana, na kwa sababu umenyenyekea nyumbani kwa Bwana, uwe na hakika jioni ya leo utapokea baraka za Bwana. Naomba nimshukuru Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tunashuka na kunyenyekea sana wakati kama huu unapokwenda kuzungumza nasi Bwana. Tazama kanisa lako limekusanyika. Kwa Mungu ulivyonena ndivyo ulivyo. Ukasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno kutoka kinywani kwa Bwana. Na jioni ya leo liko neno ambalo mtumwa wako amemwandaa vyema, nami mtumishi wako Bwana, tumie kama chombo tu mbele ya madhabahu hii, mbele ya watu wako Bwana. Roho Mtakatifu, nena na watu wako waliokuja, wanahitaji kusikia neno lako, sababu neno lako ni taa ya miguu yetu, tena ni mwanga wa njia zetu. Kwa hiyo tutapita nuruni, hatutapotea kamwe. Itatuongoza na kutufanikisha yote, na tunakabidhi yote mikononi kwa Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tutakuwa na muda mchache tu wa kusikiza neno la Mungu, kisha tutaingia kwenye maombi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwe makini kusikiza neno la Mungu. Hatutachukua muda mwingi, muda mchache tu tukiingia kwenye maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Somo letu ni kama vile neno ambalo liko madhabahuni, mwaka wa kuteka nyara. Haleluya. Mwaka wa kuteka nyara. Lakini pia nikawa na haleluya, haleluya. Yaani kuteka nyara ni kinyume cha utaratibu. Bwana asifiwe. Kwa sababu unatumia nguvu, unalazimisha, una force. Bwana asifiwe. Nikafikia kama ni kinyume cha utaratibu. Naomba usogee hapa na kuomba kadada. Bwana asifiwe. Tupigie Mungu makofi. Bwana asifiwe. Anasoma sekondari, anasoma form 5, form 6, anakwenda university, anaajiriwa hapo hapo. Hicho ni kinyume cha utaratibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu ni mtumishi Mungu ametoa hii zawadi ili kulithibitisha neno kama tutafanikiwa kupitia kinyume cha utaratibu, kinyume cha desturi. Kwa ametoa hili jambo kwamba kuteka nyara, tutafanikiwa kuteka nyara ni kinyume cha utaratibu, ndio maana akaweka utaratibu huu kinyume cha utaratibu. Sijui labda kama waliosoma wamesoma Tanzania na wamesoma nje wanaanza kuona kanisaidia vitu kama hivi kama vinaweza kufanyika. Kwani mtu atoke primary mpaka university na ajiriwe hapo hapo shule moja hiyo hiyo. Kwa hiyo ni kinyume cha utaratibu. Kama Bwana amefanya hivi kwa kadada, uwe naamini, uamini kabisa kwamba inawezekana kabisa kufanikiwa kinyume cha utaratibu. Kakae mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Amen. Tumeona tuanze na ushuhuda huo ili kwamba tutapo watu ili kuachilia baraka, kwa sababu unavyotafuta vyote viko mikononi mwa watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unasema kwamba basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako watakwenda kufungwa kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, wote waliokuwinda mtafanya kuwa mawindo. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 17. Kule tumezungumzia habari ya afya. Anasema kwa maana nitakurudishia afya. Kwa hiyo ambaye unalia kwa sababu ya afya, Mungu anasema jioni ya leo amesikia kilio chako, ameona mateso yako, atakurudishia afya na kukuponya jeraha zako, asema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unapozungumza habari ya mwaka kuteka nyara, amini neno linalotoka madhabahuni ukaone ukuu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tumezungumza habari ya uchumi, Tukazungumza habari ya familia, tukazungumza habari ya afya. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kinatesa kama mtu akiwa anaumwa, vitu vingine vyote vinakuwa vinanyamaza kimya, anakuwa anajifikiria yeye, hivi kweli nitapona kweli? Hivi nitarudi katika hali yangu kama ya zamani? Bwana asifiwe. Inawezekana wewe hujawahi kuumwa. Mimi nimewahi kuumwa mpaka natamani nikiona mtu anatembea barabarani, anatembea vizuri hivi, natamani nitembee kama yule mtu hivi, na mimi naweza nikatembea kama anavyotembea yule kijana kama zamani. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao ni wagonjwa, wanatamani wanywe hata maji tu, lakini hawezi kunywa maji mpaka madaktari wanafanya utaratibu, maji yanapitia kwenye mishipa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu akiona unakunywa maji hivi, anatamani anywe maji kama wewe, lakini inakuwa haiwezekani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wamefanikiwa kiuchumi, maisha yao ni mazuri. Bwana amewapa nyumba nzuri, amempa mke mzuri, amempa na usafiri mzuri. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hayo yote mwaka huu utayapata kwa sababu ni mwaka wa kuteka nyara. Haleluya, haleluya. Maana Mungu anasema kwamba adui zako wote wakulao wataliwa. Kama adui akiliwa ni amani kabisa. Bwana asifiwe. Kama adui akiliwa hakuna shida tena, hakuna vita tena, maana adui ameliwa. Bwana asifiwe. Anasema kwamba na adui zako wote watakwenda kufungwa kila mmoja wao. Kwa hiyo adui wote wakienda kufungwa ni starehe kabisa, ni hakuna migogoro tena, ni hakuna ugomvi tena, ni mafanikio tu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kila mmoja wao, hao waliokuteka nyara watatekwa. Walioteka nyara afya yako, walioteka nyara uchumi, walioteka nyara afya. Kuna watu wengine wanateka nyara ndoa. Haleluya. Wakina mama mtanisaidia. Kuna watu wanateka ndoa za watu. Bwana asifiwe. Wanateka, yani usipokaa vizuri na Yesu, ndoa yako inatekwa. Haleluya. Inatekwa mbele yako huku unaona hivi inatekwa ndoa, inapinduliwa, na wewe unakaa pembeni hatukilia hiyo ndoa huji kuipata. Bwana asifiwe. Mpaka pale tutakapochukua maamuzi ya magumu kuja mahali hapo kumlia Bwana. Haleluya. Kumwambia na askofu kwamba Bwana askofu ameteka ndoa yangu, ndiye atakupa mwongozo, ndipo utakapo ndoa yako itakapofanikiwa. Lakini Bwana anasema kwamba hao waliokuteka nyara watatekwa, na mwaka huu ni mwaka kuteka kwa hawa wote waliokuteka nyara. Tutakwenda kuteka, maana tutakwenda kinyume cha utaratibu. Haleluya, haleluya. Amesema na waliokufanya mawindo, mawindo yanafanyikaje? Kuna watu wanakesha hawalali, wanafanya mambo ya kishirikina kwa ajili yako hata usiendelee mbele. Bwana asifiwe. Kuna watu hawataki hata utabasamu, wanataka ukiamka unaona wewe unalia machozi tu, umechanganyikiwa. Bwana asifiwe. Amesema hao wote wanaokuwinda Bwana atawafanya mawindo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jumatano Bishop atufundisha kwamba kushika haya maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi. Neno hili jioni ya leo, kamata liwe lako, alafu endelea kumwambia Mungu, umesema adui zangu wote waliokuwa na nila wataliwa, adui zangu wote watakwenda kufungwa kila mmoja, walioniteka ninawateka nyara. Bwana asifiwe. Walioniwinda wanafanyika kuwa mawindo. Haleluya, haleluya. Aliyeiba afya yangu, Bwana umesema unakwenda kunirudishia afya na kuniponya jeraha zangu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Inawezekana ukawa huelewi. Twende Zaburi. Zaburi ya 12 ule mstari wa 5 na wa 6. Zaburi ya 12 ule mstari wa 5. Bwana anasema hivi: kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye waliomfyonya. Bwana asifiwe.
Kuna watu ukitembea wakikuona tu, yani wanajisikia hasira. Yani mtu akikuona tu anajisikia hasira. Habari za leo. Yani hata hakujibu anasikia hasira. Unaona baada ya kujibu nzuri anaanza kufyonza. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, tumishi wa Mungu. Mimi nimepitia mambo hayo. Bwana asifiwe. Wakati niko pale Mabibo, narudi nyumbani nakuta mke wangu yani amechanganyikiwa. Tunaingia kwenye maombi, maombi anaoomba sielewi. Bwana asifiwe. Bwana mama, kwani imekuaje? Anaambia yule binti, nimemwona binti yule pale. Sijui hata imetokea nini. Akaanza kunisema na kuninyoshea kidole, akanambia, we mama, hivi unajielewa kweli? Hivi huwa unajiangalia hata umri wako? Hivi wewe ni mtu wa kukaa kwenye nyumba za kupanga na familia hiyo? Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea kuliko sahihi kabisa. Lakini sasa mimi pale ile nyumba ninalipia, nakaa kwa, yani sio nyumba yake, ni mpangaji tu. Bwana asifiwe. Mke wangu akaingia kwenye maombi magumu ya kusema na Bwana. Akamwambia Bwana, kama ni wokovu wa namna hii. Bwana akasikia kilio chake, Bwana akatupa mji pale Kimara. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu mtu ili wewe uchukue hatua nyingine, kwa sababu usipopata hayo mateso utabaki hapo hapo ulipo. Sikiliza mstari wa 6. Anasema hivi, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara 7. Nitarudia tena. Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara 7. Neno la mwaka huu la kutekwa nyara, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza na pili, limejaribiwa mara 7 hivi karibuni, sio zamani, kwa mujibu wa neno. Limejaribiwa hivi karibuni mara 7. Alafu Mungu asema maneno ya Bwana ni safi. Neno la mwaka huu la kuteka nyara ni safi. Haleluya, haleluya. Ungempigia Bwana makofi. Haleluya. Limejaribiwa mara 7, limehakikishwa. Neno hili limehakikishwa, Bwana amelihakikisha. Na Bishop anasema alipokuwa anajiuliza uliza, Bwana itafanyikeje? Bwana akalithibitisha neno hili kwa kuwatoa Wahindi kule waje wafanye uwekezaji kwenye mji wake. Bwana asifiwe. Na Mungu ili kuthibitisha kwamba tutapata mafanikio kinyume cha utaratibu kwa kuteka nyara. Haleluya, haleluya. Ndio maana kadada Bwana akafanya muujiza wa kusoma shule moja hapo hapo, primary, secondary, form 5, form 6, university, na kuajiriwa hapo hapo. Mimi sijawahi kuona, sijui labda nyinyi wenzangu mtanisaidia. Mimi sijawahi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo na mafanikio mwaka huu utapata mafanikio kinyume cha utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limehakikiwa mara 7. Neno la Mungu ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Labda inawezekana ukawa bado huelewi. Twende Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Mambo Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 22. Nao wakapigana vita na Wahajiri na Wayetu na Wanashifi na Nodabu, wakapata msaada juu yao. Nao Wahajiri waliwatia mikononi mwao na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani, naye akayatabakari maombi yao, kwa sababu walimtumaini yeye.
Wakateka nyara ng'ombe zao na ngamia zao 50,000 na kondoo zao 250,000 na punda zao 2,000 na watu 100,000. Wengi wakaanguka wameuawa, kwa sababu vita vile vilikuwa vya Mungu, nao wakakaa badala ya hao hata wakati ule wa uhamisho. Bwana asifiwe. Neno la mwaka huu limekuja ni mwaka kuteka nyara. Kuteka nyara ni vita. Usijiulize ulize itakuwaje, vita ni vya Bwana. Ni neno la Mungu limesema, tumesoma wote hapa, vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Kwa hiyo usijiulize ulize wala usiogope itakuwaje kuwaje, itafanyika fanyikeje. Bwana ameleta neno hili, anajua. Anasema mstari wa 20, wakapata msaada juu yao na hao wahajiri wakatiwa mikononi mwao. Bwana asifiwe. Adui zako watatiwa mikononi mwako mwaka huu. Bwana asifiwe. Haleluya, utumishi wa Mungu. Amesema na wote pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani. Mwaka huu ukiendelea kumlingana Mungu, Mungu atakuwa pamoja nao. Hakuna mtu akamlingana Mungu akabaki kama alivyo. Hakuna mtu akamlingana Mungu akabaki na shida yake, akabaki na tatizo lake. Yeyote aliyemlingana Mungu, Mungu aliinuka akamtetea, akamfanikisha, akamsikia kilio chake. Bwana sifiwe. Asema ulimlingana Mungu pale vitani, na vita vyetu mwaka huu vinafanyikia mahali hapa. Hapa ndipo ukumbi wa vita. Toka huko uliko njoo kwenye ukumbi wa vita Morning Glory, upambane. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Nimekwambia watu wanakesha kwa ajili yako. Njoo pangwe silaha zote Morning Glory mahali hapa. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Bwana anasema kwamba naye akayatabakari maombi yao. Kama hivi tunapokuwa kwenye maombi ya masaa 24, usikae nyumbani, njoo mahali hapa. Mungu atasikia kilio chako na kutabakari maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa sababu walimtumaini yeye Bwana. Wote waliomtumaini Bwana, Bwana hakuwaacha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu vita vile vilikuwa ni vita vya Bwana. Tumekwambia kuteka nyara ni kinyume cha utaratibu. Ni Mungu amesema, na vita hivyo ni vya Bwana mwenyewe. Mimi ni kusimama kuangalia maagizo ya Bwana, ni kupiga magoti kwa Bwana na kumlingana Bwana, nitafanikiwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni maneno safi ya Mungu. Haleluya. Utafanikiwa tu katika vita yako, utateka tu. Haleluya. Isaya 41:10 kwa 13. Isaya 41:10 hadi 13. 41:10 hadi 13. Inawezekana katika vita hii umekuwa na hofu, umekuwa na mashaka, umekuwa na vita. Hivi kweli hata mimi ninaweza kuingia vitani? Hivi kweli hata mimi naweza nikapigana vita hii? Sikiliza anaposema Mungu kwenye kitabu cha Isaya. Anasema hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usiogope kuingia vitani. Bwana mwenyewe atakutia nguvu. Haleluya, haleluya. Atakushika mkono wake wa kuume. Asema hivi 11, tazama wote waliona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Utawatafuta wala hutawaona. Wale waliopigana nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Haleluya. Hayo ni maneno mazuri ya Mungu. Katika vita ya mwaka huu tutafanikiwa tu. Bwana anasema kwamba katika vita hii usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope, kwa sababu yeye atakushika mkono, atakutia nguvu, yeye yuko pamoja nawe. Bwana sisi. Nimesema kuna watu wanajisikia hasira juu yako. Anasema tazama, wote waliona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Ni lazima kuna watu wengine mwaka huu waangamie. Haleluya, haleluya. Unajua kuna kama mtu amekalia uchumi wako, akiendelea kuwa hai, wewe mimi nakwambia utoboi. Sio mimi, neno la Mungu limesema ni lazima uangamie. Na ukiendelea kusoma Biblia vizuri, imesema usimwache mwanamke mchawi akaendelea kuishi. Sasa ametumia mwanamke. Wachawi sio wanawake tu, hata wanaume ni wachawi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mtu yeyote anayepingana na wewe, huyo ni mchawi. Mtu yeyote anayeona hasira juu yako, huyo ni mchawi. Mtu yeyote anayesababisha kukwamisha maendeleo yako, huyo ni mchawi. Na wachawi wote mwaka huu lazima waangamie. Mtu mwaka huu akipita kwenye anga zangu lazima ateketee tu. Bwana asifiwe. Nitakuwa sina huruma na mchawi aina yoyote, hata kama ni baba yangu aliyenizaa. Madam ni mchawi ataangamia tu. Bwana asifiwe. Hata kama ametoka jumba moja, usimuonee huruma, kwa sababu yeye hana huruma na wewe. Ili ufanikiwe lazima aangamie tu. Bwana asifiwe. Huu mwaka wa kuchukua maamuzi magumu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja akaambiwa na Mungu, nenda kaangamize kabisa, teketeza, chinja mwanamke, baba, vijana, watoto wachanga, mwenye mimba, kila kitu chinja, chinja na kuangamiza. Bwana asifiwe. Ni Mungu ametoa maagizo. Yeye akaanza kuwa na huruma. Anachukua wanawake, mabinti wazuri wazuri, akaweka hapa, ng'ombe nzuri nzuri anaweka hapa. Bwana amesema uangamize, ni kuangamiza tu, hakuna huruma, kwa sababu wachawi wanapotuloga hawana huruma. Usifikiri umeokoka hautalogwa. Halo, utalogeka tu. Endelea kusimama na Bwana, kwa sababu adui anatafuta, hawatafuti wapagani, wala hahangaiki na mpagani, wala hahangaiki na watu wasiomcha Mungu. Anahangaika na watu wanaosimama madhabahuni kila siku, hawapate kuwaangusha. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu hao, anasema Bwana, walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washimanao nawe watakuwa ni si kitu na kuangamia. Bwana sifiwe. Utawatafuta wala hutawaona, wale walipigana nao watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Hivi unaweza ukawa naelewa maneno hayo? Watakuwa ni kitu kisichokuwa, ni kitu kisichokuwa. Yaani sisi tuseme kwa namna gani? Ni kitu ambacho hakipo. Unaelewa? Ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo usiogope. Bwana asifiwe. Vita ni vya Bwana, lazima tufanikiwe tu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume. Nikikwambia usiogope, nitakusaidia. Haleluya, haleluya. Hayo ni maneno ya Mungu. Isaya 55:8 mpaka 11. Isaya 55:8 mpaka 11. Inawezekana bado ukawa huelewi. Anasema hivi neno la Bwana: mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Bwana sifiwe. Usijiulize ulize itakuwa kuwaje.
Hayo mawazo ni mawazo yako wewe kile binadamu, sio mawazo ya Mungu. Mungu amesema neno la mwaka huu ni kuteka nyara. Neno la mwaka huu ni kuongezeka. Neno la mwaka huu anasema wewe unapata shida ya ugonjwa, atakurudishia afya na kukuponya jeraha zako zote. Na Mungu ni mwaminifu, ile neno amelithibitisha mapema asubuhi. Si tumeona mahali hapa akishuhudia watu? Si nimemleta kadada, huyo ni mmoja katika wengi wale ambao wamefanikiwa mwaka huu, ambao wameshaanza kuteka nyara. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kana kwamba haitoshi, siku moja tuko Morning Glory, Bishop akasema, jamani, katika mwaka wa kuteka nyara mtumishi wa Mungu ametununulia viti vya kukalia vya kisasa 1000. Unaona mambo ya Mungu hayo? Haleluya, haleluya. Amenunua viti. Hivi vitu vinatoka Ulaya. Bwana asifiwe. Viti vikitoka nje vitakuwa viti vya namna gani? Ni vya kisasa. Amesema ni vya kisasa, sio kimoja au 100, ni 1000. Unakiona kiti hichi chekundu, ukienda kuuliza pale Kariakoo ni 75,000 cha kilo 70. Ukiuliza zaidi ya hapo kina kaunti 100,000 na kitu. Sasa sio kama hiki, ni vya kisasa. Bwana sifiwe. Sijui hicho kitu kimenunuliwa 500,000, sijui kimenunuliwa milioni, lakini utujue tu kiti cha kisasa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usiogope. Hayo mawazo ni mawazo yako wewe, hizo akili ni akili zako wewe, sio fahamu wa kimungu. Anasema hivi, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na machipukiza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Kwa hiyo uwe na uhakika, amini tu ukaona utukufu wa Bwana. Bwana akisema ni mwaka kuteka nyara, wewe jiandae tu kuteka nyara, lakini tumesema uwanja wa vita ni hapa. Bwana asifiwe. Uwanja wa vita ni hapa, hakuna uwanja mwingine wa vita. Vita vinavyopigwa katika nchi, yani havipigwi tu sehemu zote. Inawezekana watu wakawa wanasema Tanzania kuna vita kati ya nchi fulani na nchi fulani. Wanaweza kawa vita vinipamba moto, lakini wanapigania katika mkoa wa Mbeya. Sehemu nyingine kuko salama kabisa. Kwa hiyo na uwanja wa vita wa mahali hapa wa mwaka huu ni hapa. Njoo kwenye vita asubuhi, morning glory. Bwana sifiwe, haleluya, haleluya. Mimi nimejipanga, niko vizuri, nimejipanga. Nataka Bwana alithibitishe neno lake, na Bwana lazima juu yangu atalithibitisha. Si ni yeye aliyesema? Haleluya, haleluya. Nimeongeza mpaka muda wa kuamka kuja morning glory. Wakati watu wanasema morning glory ni mbali, Mbezi Juu, kupanda magari matatu, mimi hayo sihesabii. Hapo ndio nitakuja nipande magari matatu, nipe na gharama, nije nimwambie Mungu, naona hapo kujitahidi. Bwana asifiwe. Nilikuwa naamka saa 10, watumishi wa Mungu, nimebadilisha mpaka alarm, naamka saa 9. Nataka hapa niwe nafika saa 11 kamili hapa. Napambana. Leo nimefika hapa saa 11 na dakika 9 leo hii. Bwana asifiwe. Nije hapa nipige magoti mbele za Bwana, nimwambie Mungu, umesema mwaka huu mwaka kuteka nyara, lithibitishe neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Haleluya, haleluya. Na inawezekana tu. Bwana asifiwe. Kama Mungu amewafanikisha wengine, ni Mungu huyo unayemwabudu mimi. Bwana asifiwe. Nikasema hivi, nitajitahidi hata kwenye utoaji wa sadaka. Nikajiambia ndani ya moyo wangu, sitatoa sadaka nilizokuwa natoa huko nyuma.
Sitatoa sadaka niliyokuwa natoa mwaka jana. Niliyotoa mwaka juu, nimebadilisha na sadaka. Nimeongeza na kiwango cha sadaka ili nipate kumdai Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Napambana kweli kweli, natembea naziangalia njia zangu nisimkosee Mungu. Haleluya, haleluya. Nataka nimlingane Bwana na Bwana alithibitishe neno lake juu yangu, sio kwa mwingine, juu yangu mimi. Haleluya. Bwana alithibitishaje? Itajulikana kwa Bwana. Siku moja nikawa namwambia maskofu, hata kama mbele naona giza, lakini mimi nakumbuka neno la mwaka huu ni kuteka nyara. Hata kama hali ni kwa kwaje, ninachojua mimi ni kuteka nyara. Mimi nilikuwa natembea mitaa ya Kariakoo, huu ni mwaka wa kuteka nyara, huu ni mwaka wa kuteka nyara. Bwana thibitisha neno lako, maadui wote wanateketea. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani kama hauji morning glory, yaani unakurupuka tu from nowhere, umeanza huko kazini, huko ofisini umekaa. Yaani umejambo huko tu ofisini umekaa. Hivi wale watoto wa mama mdogo wanajihimu kila siku wa Mungu wao, wachawi wanatii maagizo ya Mungu wao, unafikiri kweli utafanikiwa? Hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa. Neno la Mungu sio mahali fulani anasema kwamba haki yenu isipowazidi waandishi na Mafarisayo hamtamuona Mungu. Na mafanikio ni hivyo hivyo. Ukisoma mahali fulani anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Nguvu sio za kula ugali, nguvu sio za kwenda gym, sio nguvu za kufanya mazoezi, nguvu za kupiga magoti mbele za Bwana. Na Bwana amesema namna hii haitoki isipokuwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuwa ni Mungu 100%. Alijihimu alfajiri na mapema, akaenda mahali amsihi Bwana. Kama Yesu aliamka alfajiri mapema, wewe kweli utafanikiwa? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Askofu anakuwepo mahali hapa mapema kabisa. Angeweza tu kukaa tu nyumbani, maana yeye ana utoshelezo wa vitu vyote, lakini anajihimu morning glory. Na niwaambie kitu kimoja, siwasimangi watu, sio kusema mtu, niko madhabahuni. Wewe ambao una nafasi ya kuja morning glory na Mungu ameachia kibali, amekupa na usafiri, ajidhaniaye kama yuko salama, amesimama, ajiangalia na sije kaanguka. Uharibifu utatokea pap kama katika umeme. Njoo mtafute Bwana. Unajua Mungu aliposema mwaka kuteka nyara, tafsiri yake mwaka huu ni mwaka wa vita. Adui anakutafuta kila kona. Ni mwaka vita. Ni mwaka vita. Tumetangazia kama mwaka vita. Kama tulivyotangaziwa corona kipindi kile, kila mtu alikaa kwa tahadhari. Na mwaka huu pona pona yako ni kuja nyumbani kwa Bwana. Umtafute Bwana, umlingane Bwana, umsii Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, napoenda kumalizia watumishi wa Mungu, namalizia. Anasema hivi, kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuzalisha, kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kule mwanzo tumesoma kama neno hili limejaribiwa juu ya uso wa nchi. Kwa mazima maneno ya Bwana ni safi. Limejaribiwa juu ya uso wa nchi mara saba. Neno la Mungu, Mungu amelihakiki, limehakikishwa.
Hapa anasema neno la Mungu halitamrudia bure. Halitamrudia bure. Kama Bwana ametoa neno hili, uwe na uhakika linakwenda kutimia tu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu si mwanadamu. Ukisoma katika ile Zaburi ya 12, Zaburi ya no, Hesabu 23, Hesabu 23, Hesabu 23:19. Nasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiza. Neno hili ni kweli na ni hakika na ni amina. Uwe na uhakika mambo haya Bwana anakwenda kuyatenda. Lakini maneno haya ambayo Mungu amenena juu yako jioni ya leo, kakae hata nyumbani, tulia, rudia, soma vizuri, muombe na Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha vizuri. Yatumie haya unapokuwa kwenye maombi, unapomdai Bwana, unapomsihi Bwana, unapokuwa vitani, utaona ukuu wa Mungu, utaona mafanikio, utaona ushindi, utaona Bwana akikurejeshea afya yako, utaona Bwana akiponya jeraha zako, utaona Bwana akikuinua, utaona kwa macho yako maadui wanavyoanguka, utaona kwa macho yako maadui wanavyotayarika, utaona kwa macho yako maadui wanavyopata shida. Simama. Tunapoimba wimbo huu, uwe tayari kumsihi Bwana. Wimbo huu wa Tenzi ya Rohoni namba 9, kwa sababu Yesu ni rafiki yetu. Tenda kumwambia rafiki yetu, tuna moja mbili mahali hapa, Bwana utusikie. Tenzi ya Rohoni namba 9, Yesu kwetu ni rafiki. Ni kama ni rafiki yetu, uwe na uhakika kwamba unakwenda kupokea haja ya moyo wako. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu waangesikia.
Wangesikia
Na dhiki na
una dhiki na una mashaka,
na mashaka pia,
haifai kufa
haifai kufa moyo,
dua
waangesikia.
hakuna
Hakuna wengine wema
ema
wa kutuhurumia,
hatujua
hatujua tudhaifu,
maombi
maombi asikia.
Je,
Je, unayo hata nguvu huwezi kuendelea,
unayo huwezi ujapodhalauliwa,
Japo dharauliwa,
Ujapo
japo rushwa pia,
watu
watu wangekudharau,
wapendao
wapendao dunia,
au kwambata
kwambata mikononi angesikia.
angesikia.
Twende mbele za Bwana kwa neno lenye nguvu lililojaa ufafanuzi wa kutosha. Neno la Mungu lina nguvu, liko kwenye Biblia halina maana, lakini ulipotamka ukalisikia, maana sio si tuishio tena. Mungu ambaye ni Kristo ndani yetu ndiye analitoa neno hili. Ndio maana anasema neno lake halitamrudia bure. Twende mbele za Bwana tukitambua kwanza Mungu hawasikii wenye dhambi, bali wote wamchao na ukitenda mapenzi yako, hawa Mungu anawasikia. Hayuko hata mmoja mbele za Mungu mwenye haki kwa nafsi yake. Sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Ndio maana yatupasa kutambua kwamba damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kutuosha na kututakasa na uovu wote na nguvu hata sasa. Twende mbele za Bwana kabla hatujaingia katika kumlilia Mungu haya tuliyosikia yakatimie. Baba yetu, aja kwako tukitambua kwamba kwa namna mbalimbali sisi machoni pako ni machukizo, kwa sababu Mungu wa rehema, yako mambo mengi umetuagiza tuyafanye, hatuyafanye. Kwa kuwaza tunakosea, kwa kutenda tunakosea, na kukosea Mungu wa rehema, kuyafanya unatuagiza tusiyafanye. Ndio maana tunatambua upendo wako ulivyomtoa mwanao pekee Yesu Kristo kwa njia ya mauti yake tunao ukombozi, msamaha wa dhambi. Kwake Yesu Kristo tunahubiriwa msamaha wa dhambi, ya kwamba hata sasa, e Mungu, samehe tu maovu yetu yote kwa ajili ya jina lako, samehe tu makosa yetu yote, kwa sababu Mungu ulimtoa mwanao kwa ajili ya hiyo. Hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu kumwagika. Damu ya asiye na hatia ilimwagika tupate ukombozi, pate msamaha. Dhambi zetu ambazo ni nyingi, Bwana, ziwe mbali na sisi kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Maana tukisema tuna dhambi twajidanganya wenyewe, kweli haimo ndani yetu. Tunapoziungama dhambi zetu, e Mungu, hata sasa tunaungama dhambi zetu zote. E Mungu tutakase, e Mungu tusamehe, utukubali kwa sababu ya kazi njema ya Yesu Kristo pale msalabani. Alisema imekwisha, maana alilipa deni letu lote la dhambi zetu. Tunakujia katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Mungu, hata jioni ya leo, Mungu wa mbingu na nchi, fungua masikio yako sasa Baba, utusikie, maana tumefanyika watoto wako kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hayuko baba hata mmoja asiyehurumia watoto wake. Baba, ukatuhurumie. Neno uliosikia jioni ya leo likatimie. Huna upendeleo, maana ni lugha kutoka mbinguni. Mungu, mambo ya kuteka nyara ni lugha yako, ni lugha yako Mungu wa rehema. Kwa kadri ambapo neno lako e Mungu wa mbinguni ni kweli na amina, tunakushukuru, tunakutukuza kwa kuwa Mungu wa rehema, kila mmoja wetu aliyelisikia neno lako amelisadiki, tumelisadiki kwa shuhuda mbalimbali. Bado Mungu umethibitisha neno lako hili kuona maongezeko. Maana kuteka nyara ni kwamba yako maongezeko ya vitu ambavyo tunateka kutoka kwa wale tuliowateka. Kwa hiyo mwaka huu tunaona ni mwaka wa maongezeko, na tumeona watu wakishuhudia maongezeko, wakishuhudia utajiri, kutajirishwa, wakishuhudia kufarijiwa. Mungu wa rehema, kila mmoja wetu katupe maongezeko, katupe furaha, katupe faraja, katupe maongezeko, katupe kushinda. Maadui zetu ni wengi, umaskini ni adui, upweke ni maadui, kudharauliwa ni maadui, kudhulumiwa ni maadui. Mungu wa mbingu na nchi, ndio maana Hata uchumi unapokuwa mgumu kwetu, kupungukiwa ni maadui, lakini kwa neno lako maadui wote hao Mungu atakuwa kama si kitu. Kwa kadri ambavyo umelileta neno lako Mungu uyathibitishaye maneno ya watumishi wako. Thibitisha Bwana kila neno ambalo tumelisikia. Ndio maana tumeacha yote kuja nyumbani mwako, tuje tukusikilize. Hatukasema heri yeye anisikilizaye. Ziko baraka zako kwetu tunaposikiliza neno lako. Neno lako lina nguvu, neno lako li hai Baba, ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Neno lako lina nguvu ya kuomba imani. Kwa aliye tulisikia, imani zetu zaongezeka juu ya nafasi ya kuteka nyara wale wote walioteka nyara kwa namna mbalimbali. Ni mwaka wao nao kutekwa nyara kwa kadri ambavyo tumesikia neno lako. Mungu wetu yetu, uko tayari kutusaidia Bwana wa vita. Vita yote tunayopitia ni vita yako Bwana. Bwana wa vita, ukiwa upande wetu tunashinda zaidi ya kushinda kwa Yesu tupendaye. Mungu, kutana kila hitaji la kila mmoja wetu jioni ya leo. Baba yetu wa rehema, ujue mahitaji yetu hata kabla hatujaeleza kwako. Mungu wa huruma, kwa huruma zako hatuangamii, fadhili zako hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Wajua Bwana Mungu tulivyolia mbele zako, tulivyoomba mbele zako, maana nimesema ombeni, kila ombaye hupokea. Tukaone majibu, tukaone kushindwa, tukaone kama mtumishi wako Mfalme Daudi hakwenda vitani, alikaa Yerusalemu baada aliteka nyara. E Mungu wa mbingu na nchi, mtumishi wako Joab aliongoza jeshi la mashujaa. Mungu wa rehema, wakaangamiza maadui zao, wakateka nyara za maadui zao, wakapata maongezeko, wakapata vitu vingi sana, wakashangilia, wakafurahia. Kila mmoja wetu mwaka huu, si kwa nguvu zetu, tupe kushangilia, tupe kufurahia, tupe kuona Mungu wa rehema, neno lako linatimizwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Baba yetu, maana kwa kupigwa kwako hata adui yetu magonjwa mbalimbali yalikwisha kuponywa, tulikwisha kuponywa na magonjwa mbalimbali pale msalabani. Ulibeba huzuni zetu zote. Tusiwe na huzuni ya aina yoyote. Tupe kuliamini neno lako, tupe kulisadiki neno lako, maana ni neno ambalo Bwana umelithibitisha, ni neno ambalo Bwana umeendelea kulionyesha shuhuda kama mtume wako alivyonena. Hayuko hata mmoja akasoma primary school, akasoma secondary school, akasoma high school, akasoma university. Hayuko hapa mmoja hata mmoja hapa nchini. Ni kinyume cha utaratibu, lakini kwa jinsi ambavyo Bwana umetumia neno lako hili kuthibitisha vile ambavyo mtumishi wako anasoma primary school, ataenda secondary school, ataenda high school, ataenda university, na baada ya university bado umehakikishia kutuonyesha kwamba uko Mungu unaposema unathibitisha kwa ishara na miujiza, kama ambavyo tunaona furaha kubwa ndani ya mtumishi wako Kadada, vile ambavyo Bwana tunaona mabadiliko ya wazi wazi kuonyesha ni mwaka wa kicheko, mwaka wa furaha, mwaka wa faraja. Hii ni nyumba ya faraja. Katika nyumba hii Bwana umetupa neno la kuteka nyara, maana umetupa faraja kubwa sana baada ya huzuni ya jangwani, baada ya mateso ya jangwani, baada ya taabu ya jangwani, tumeona faraja mahali hapa Bwana. Tukaone faraja katika maisha kila mmoja wetu katika mwaka huu. Mungu wa rehema, fedha na dhahabu ni mali yako, kama watoto wako wapendwao, hakuna mashaka. Njia zako Mungu sio njia zetu kama nilivyosoma. Tunachokielewa Bwana, fedha na dhahabu kama mali yako, si watoto wako, ni mali yetu pia. Achilia mikononi mwetu fedha, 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 fedha na dhahabu ni mali yako. Tunaomba Bwana kila mmoja wetu kama ilivyoandikwa, Baba humpenda mwana, humpa vyote mkononi mwake kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Sisi ni watoto wako Baba, achilia fedha, fedha, fedha. Fedha ni jawabu la kila jambo kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Kupenda fedha ni chanzo cha maovu yote, bali fedha kama fedha Baba ni fedha ambayo unasema inaleta majibu kwa kila jambo. Kwa ajili hiyo Mungu rehema, utajiri ambao umetukusudia, kuteka nyara uliokusudia kukathibitishwe kila mmoja wetu, na kuona maongezeko na kuona mafanikio, kuona matumaini kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ee Mungu wa rehema, wewe umetenda mambo makubwa, tu mashahidi hivi tulivyo ni uaminifu wako.
Maana unasikia maombi, kila unapoomba unasikia. Tulipoomba e Bwana, ulete mvua, mvua za masika, sio za uharibifu, sio za mafuriko. Baba, hata walipoona wale wenye kuona mvua za mafuriko, Baba, kwa nguvu ya maombi uliyesikia, hatujaona mvua za mafuriko, kuthibitisha yote tunayoomba hata jioni ya leo. Tunapoomba sawasawa na neno tuliosikia jioni ya leo, neno ambalo Bwana masikio yetu yamesikia, umelileta kwetu, tunaomba Bwana likatimizwe juu ya wale wote, e Mungu wa rehema, wanaoenda kinyume, wanaopanga dhuluma, wanaopanga hila juu ya watumishi wako, unayewanasa wenye hekima katika hila zao, unaitangua mashauri ya wadanganyifu. E Mungu wa mbingu na nchi, pamoja na wewe tunashinda. Sisi ni wa thamani machoni pako, wenye kuheshimiwa kama neno lako linavyosema, ukatoe watu kwa ajili ya kila mmoja wetu, kabila za watu, kwa ajili ya mahitaji yetu mbalimbali. Ijulikane kwamba Mungu wa rehema, sisi ni wa thamani. Kila anayekujia kama nilivyokujia mahali hapa, amini kwamba Mungu upo. Tunaamini Mungu hapa upo, ni unayetoa thawabu kwa wote wakutafutao. Tukaone thawabu ambazo Bwana alikusudia kwa kuja mbele zako. Unawapinga wenye kiburi, unawapa neema nyenyekevu. Baba, kwa neema yako tuko mbele zako, tupokee yale ambayo macho hajaona, masikio hajasikia, mioyo haijawaza, uliowekea kupendao. Sisi tunakupenda, unaigeuza mabaya kuwa mema kwa wale wakupendao. Mabaya yanayopangwa juu yetu geuza kuwa mema kwa nguvu ya neno lako tuliosikia jioni ya leo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Sante Baba yetu, sante Mungu wa rehema, Mungu utendaye zaidi ya tuyaombaye. Angalia watoto wetu, angalia jamaa zetu, wale ambao bado hawajaokoka, ni ahadi yako Bwana. Yeyote akuaminie kama anavyokuamini ataokolewa, yeye na nyumba yake yote. Tukaone wokovu pamoja na nyumba zetu zote, pamoja na jamaa zetu wote. Mwaka wa kushinda, mwaka wa mafanikio, mwaka wa mpenyo, mwaka wa kusikia Mungu ushindi kwa nguvu ya neno lako. Maana Mungu anasema tunapolijua neno lako, uwezo wako ni mkubwa kuyathibitisha yote uliyosema nasi, maana unaliangalia nako pate kulitimiza. Hili ni neno lako, limetoka kwako. Kila mmoja wetu asiwepo kwa kuwa mtazamaji, bali sote Mungu anasema tukakuone jioni ya leo. Asante Baba yetu, kwa sababu unatenda zaidi ya tuliyoyaomba, wayajua mahitaji yetu kuliko tunaweza kujieleza. Mungu wa rehema, tumeacha yote, tumeacha yote kuja nyumbani mwako humu. E Mungu wa rehema, mara 100 achilia mafanikio, mara 100 achilia heshima, mara 100 achilia utajiri, mara 100 achilia afya njema, mara 100. Yesu Kristo uliyefuta madeni yako ya ushuru wa hekalu kwa muujiza, tenda miujiza ndani ya watumishi wako. Bado ni mtenda miujiza, ili watumishi wako waliona Mungu wa rehema, madeni yao yote, deni yako lote liliondolewa kimiujiza. Madeni ya watumishi wako wote yapate kuondolewa katika jina la Yesu Kristo kimiujiza. Mungu wa rehema, ukamwambia Petro, nenda baharini ukavue yule samaki, utamkuta ana shekeli, talipa ushuru wa hekalu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana, tenda muujiza kama huo huo uliyemponya yule mwanamke aliyotoka na miaka 12, aliyokusudia kugusa pindo la vazi lako. Tumekusudia Bwana gusa pindo la vazi lako kama ulivyoponya yule mwanamke aliyotoka damu. Ponya watoto wako hawa ambao wamekusudia Baba kukutumainia wewe, kama mtumishi wako Mfalme Uzia aliweka nia ya kukutafuta. Tumeweka nia ya kukutafuta Baba, ukamfanikisha kila alilofanya mtumishi wako Hezekia. Mungu uliyekwenda pamoja naye ulimtajirisha kwa mali nyingi sana, ulimshindia dhidi ya maadui zake. Hata mfalme Senkerib Baba aliyekuwa kutisha, kwa sababu alikutumainia wewe. Mfalme Hezekia aliyokutumainia wewe Baba ukamshindia. Tunakutukuza, tunakushukuru. Maadui zetu wote wafanyike kuwa si kitu, kwa kubwa kwa wanyonge. E Mungu wa mbingu na nchi, kama ulivyosema katika jina la Yesu Kristo, ukaonekane kusimama na kuwatetea na kuwapigania. Mungu wa mbingu na nchi, kama neno lako lilivyokuja, tukaone majibu, kwa sababu natenda zaidi ya tuyaombaye, zaidi ya tuyawazaye, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru. Twende kuliombea kanisa letu. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kulijaza kanisa lake, Aendelee kujenga kanisa lake, aendelee kuachia nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa lake, aendelee kuondoa kabisa roho ya misiba na mauti juu ya kanisa la Mito ya Baraka, aweze kuthibitisha neno lako. Watu wake mahali hapa tuna ahadi ya Mungu, watu kuishi miaka mingi hadi mbele mikongojo, kama ilivyoandika, sitakufa bali nitaishi kusimulia matendo makuu ya Bwana. Twende kumwomba Mungu hata kwa ajili ya semina ya uwekezaji itakapokuwepo kesho. Mungu wetu akaonekane kubadilisha mtizamo na msimamo katika uwekezaji, maana ni fursa kwa kila mmoja aliye tayari kwa msaada wa Bwana na yale yote ambayo unayo kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali hapa. Mungu alete nguvu mpya watu kupenda ibada, maana mahali hapa ndipo utukufu wa Mungu ulipo. Nenda mbele za Bwana kuliombea kanisa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Mito ya Baraka Church, maana ambapo Bwana umetuleta, umetupanda ndani ya kanisa lako. Tunaomba Bwana, kamilisha yote ulioazimia hapa mahala. Umetuahidia mito, mito, mito ya baraka. Ulisema nalisikia, naliamini, nalinena. Watu wako Bwana, kwa neno lako wapokee mito ya baraka, wapokee mafanikio makubwa kama ulivyosema, wote wanaosimama mbele yangu. Baba, ulioniita uliniambia wote watakaosimama mbele yangu utawafanikisha. Kumbuka wito wangu, kumbuka maagano, kumbuka mapatano. Baba, kila anayeingia na kutoka mahali hapa, kama mtumishi wako aliingia, ukawafanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Tu mmoja mmoja, kama kanisa tunahitaji Bwana nia yako ya kulijenga kanisa kubwa kuliko yote. Baba, ulisema miaka 20 iliyopita, Mungu tunaona dalili na ishara ya kulitimiza hilo, maana mahali hapa eneo lote hili lipo tayari kwa ajili ya kutimiza Mungu azima yako ya kulijenga kanisa kubwa. Jaza kanisa lako kutoka kusini, magharibi, mashariki. Mungu, tukaone watu wenye vipawa na huduma levels mbalimbali wakijaa mahali hapa, hata ambao Mungu adui amechakaza hawana ujasiri kuja kwenye ibada. Amsha mioyo yao wakati wa kuamka katika usingizi ni sasa, hata waliorudi nyuma. Mungu wa rehema, fufua kazi yako katikati ya miaka. Tunaomba nguvu mpya, nguvu mpya, kupenda ibada, kupenda kuomba, penda kuhubiri Injili, penda kutolea matoleo mbalimbali yale ambayo umetuagiza. Tupe nguvu mpya Bwana katika Yesu Kristo, kwenda kote kote, kuweka mikono juu ya wagonjwa. Tunaokuamini Yesu Kristo, utajipinga neno lako, tunapoweka mikono ya wagonjwa, wagonjwa wapate afya. Weka nguvu kubwa katika mikono yetu Bwana. Tunapoweka mikono ya wagonjwa, Baba, wagonjwa wapate afya. Tunapoomba mabaya yasipate nchi Tanzania, Baba, tukiomba mahali hapa juu ya maafa yapatayo Tanzania, Baba utusikie. Asante kwa ujenzi unaendelea. Mungu wa rehema, wabariki watumishi wako wote uliowatumia tangu tunajipanga kununua uwanja hata tunaanza kujenga, hata saizi watu mbalimbali wametoa sadaka zao kwa ajili ya kazi yako mahali hapa. Mungu, kila pandacho mtu ndio atakachovuna. Ukawajengea watumishi wako, si kwa nguvu, si kwa uweza, kama ulivyosema kwa Zerubabeli, bali kwa Roho Mtakatifu, kadri tulivyokujengea nyumba hii nzuri yenye sifa, yenye fahari, kawajengea watumishi wako nyumba nzuri zenye sifa, zenye fahari. Kila mmoja wetu kama ulimjengea Sifra na Pua nyumba kwa sababu alikuwa cha Mungu, Baba ninaomba ukawajengee nyumba watumishi wako hawa. Yatosha walivyokaa katika nyumba za kupanga, yatosha walivyobanana katika nyumba ndogo. Baba, ni mwaka wa kuteka nyara hata nyumba ambazo unaishi Baba, ukazipanue pale ambapo hatujakamilisha. Mwaga fedha, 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 kamilisha ujenzi unaendelea. Wanaotafuta kununua viwanja wape fedha kwa hiyo ununuzi wa viwanja. Wanaohitaji magari wape magari Bwana. Wanahitaji fedha kwa ajili ya kuwekeza katika viwanda, katika madini, katika kilimo. Bwana, achilia fedha, tushiriki katika sekta zote za uchumi wa taifa letu kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Achilia scholarships Bwana, wanaotaka scholarships kwenda kusoma ndani na nje Bwana, tunaomba scholarships katika jina la Yesu Kristo. Mungu, njia zako si njia zetu, lakini umesema ombeni, kila ombaye hupokea. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Tukiomba lolote kama neno lilivyosema, yote tuliomba tusikia, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nami nitawatendea. Baba, nakushukuru siku ya kutajirishwa, siku ya kubadilisha, Balance sheet zetu zibadilike Bwana, tukaone maongezeko, tukaone kuzidishiwa tunapotafuta kwanza ufalme wako na haki yako, na mengine yote Mungu atuzidishie. Mungu asante kwa kazi kanisa lako hili, washirika wote ambao Bwana wamechagua mahali hapa kwa mahali pa kupokea mambo makubwa, nguvu za Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu, tunda Roho Mtakatifu. Bwana achilia, Bwana achilia ukushinda na zaidi ya kushinda. Mungu nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako duniani kote. Ulisema juu ya mwamba huu talijenga malango ya kuzimu hata lishinda. Tunaliombea kanisa lako, kanisa lako duniani kote, lipe nguvu mpya kwa nguvu za Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu. Kwa kadri ulivyosema juu ya mwamba huu tajenga za malango ya kuzimu atalishinda. Kila malango ya kuzimu yashindwe juu ya kanisa lako. Pale ambapo Mungu atawatafuta viwanja vya kujenga majumba ya kuabudia, wape maeneo, wape fedha, vikwazo vya aina zote, pinzani wa aina zote juu ya kanisa lako. Kuhubiri Injili tunapinga, tunang'oa, tunaharibu kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Bwana achilia kibali cha kuhubiri Injili juu ya kanisa lako duniani kote, hata walio katika nchi ambazo Bwana kuna serikali inapinga kanisa lako, watetee na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru, wajua mahitaji ya kanisa lako kuliko wanaweza kueleza, ukayatende yote. Twende kuiombea nchi yetu. Hii ni nchi ambayo Mungu ametukusudia, nchi anayoipenda Mungu wetu. Tumwombee rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, viongozi wa serikali. Tuwaombee wakazi wa Mbezi Juu, Mbezi Kati. Kuna shida kubwa sana ya maji mahali hapa. Mungu alete maji sehemu mbalimbali ambapo hawana maji. Mungu akomeshe kabisa roho za vifo na misiba na mauti katika nchi ya Tanzania. Mara zote tukiomba na tenda, twende kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Baba, itunga rehema kwa sababu unaipenda Tanzania, umetupanda katika nchi ya Tanzania. Tunaombea Tanzania amani. Mungu wa amani, dumisha amani katika nchi ya Tanzania. Tunamwombea rais wetu, tunze, mlinde, jalie busara, hekima, uvumilivu mkubwa kuchukuliana na Watanzania. Baba, mpe busara, akili nyingi sana kuweza kutatua changamoto ambazo taifa letu linapitia. Tunamuinua kama rais Dr. Isidore Mpango. Baba, mtunze, mpiganie, mtetee wanapozunguka sehemu mbalimbali kukagua Mungu kazi ya maendeleo, watunze, walinde, waepushe na mabaya yote. Waziri mkuu kama kiongozi serikalini kule bungeni, Baba mpe busara na hekima kuweza kukabiliana na changamoto kwa nafasi yake kama kiongozi serikalini. Baba, naombea mawaziri wote wajalie kutimiza wajibu wao katika nafasi walizopewa kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa serikali za mitaa, tunawainua wote. Hayuko ajaye katika mamlaka kama Mungu kumweka. Wote ulioweka, wote waliopo Mungu umeweka. Ndio maana naagiza kila mmoja na itii mamlaka iliyokuu. Tupe kutii mamlaka iliyokuu, maana ipo mamlaka ambayo Bwana hujaiweka. Tusaidie Watanzania kutii mamlaka iliyopo kwa kadri ya maagizo yako, ili Mungu wa rehema tuone vile ambavyo unatenda kazi ndani yao. Viongozi wetu ndio umewachagua Mungu, na uchaguzi wa serikali za mitaa katika siku za usoni, tusaidie Bwana kutupa viongozi wenye hofu yako, wacha Mungu, maana walio na haki wakiwa na amri watu hufurahi, waovu wakitawala watu wanaugua. Ponya nchi yetu Baba. Tunakataa matumizi ya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa na chaguzi zingine zote, uonevu, dhuluma vya aina zote tunapinga kwa jina la Yesu. Umbaye matunda ya midomo yetu, kama rais wetu alivyosema, uchaguzi wa mwaka utakuwa haki na huru, na iwe hivyo. Baba, tusaidie, tutaendaje pamoja? Tupe kupatana, tupe kupatana kuelekea uchaguzi huu. Kanisa lako chombo kilichoweka huduma ya upatanisho, Baba naombea huduma ya upatanisho ndani ya taifa letu. Yesu Kristo ndio mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Tunaomba huduma hiyo kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Boka sika broi, boro sika roto kora, bambanga kara singre, boka sika mangroto kora, mambanga kara singre, boro sika mangroto kora, boka sika mangre. Thank you Father, thank you and praise you for you do abundantly much more than you can ask. Unatenda zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo. Kila aliye mahali hapa ni wa thamani machoni pako, ni tunu machoni pako. Tunze, mlinde, piganie, mtetee, mwinue katika mwaka huu. Lugha yote ya mbinguni uliotupa mahali hapa ikatimishwe. Lugha yako Yesu Kristo ya mbinguni, mwaka wa kuteka nyara Tukaone kuteka nyara, mwaka wa kutajirishwa, tukaone kutajirishwa. E Mungu wa rehema, mwaka wa kushinda, tutashinda, tutashinda magumu na mazito. Ni lugha iliyotoka kwako. E Mungu wa mbingu na nchi, uso wako uende pamoja nasi, tukaone raha, tukaone furaha kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya Mungu wa rehema. Baada ya huzuni na uchungu mwingi pale utumishi ulio mgumu pale jangwani, tukaone furaha. Neno la mwaka 21 pamoja nawe Bwana, mwaka 20 tutatenda makuu, kila mmoja wetu pamoja nawe Bwana tukatende makuu, kila mmoja wetu kwa msaada wako, kwa msaada wako tukatende makuu mwaka 2024. Maana neno lako Bwana, mambo ya siri yako yote uliyotufunulia ni yetu sisi na watoto wetu hata milele. Asante Baba yetu, utendaye zaidi ya yote, kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Wakati pale kwetu tumevamiwa na wale ambao wanavamia maeneo, wakaja kwa kata miti ya maembe, kufanya kile walichotaka. Lakini neno hili kwamba maadui ambao naona hutawaona tena, hawapo tena, hawapo tena, hawapo tena. Piga makofi kwa Bwana. Neno hili tumeshuhudia, maana ilikuwa tunaweka walinzi. Bwana asifiwe. Ailindaye nyumba ambaye Bwana akulinda afanya kazi bure. Hiyo kwa hiyo haina maana kwamba usiweke walinzi. Hadi kuweka walinzi tumainie Bwana. Kwa hiyo na sisi kwa uadui uliokuwepo tulikuwa tunaweka walinzi. Lakini leo hii wale wote kama nilivyokuja hawapo, hawapo, hawapo. Piga makofi kwa Bwana. Kama upo hujaokoka, nikualike katika maisha ya matumaini, maisha ya ushindi ndani ya Yesu Kristo. Hasa mnaofuatilia kwa njia ya mtandao. Naelewa wako watu wengi sana katika nyumba zao wananitia moyo, wasema Bishop, hata mlipohamia kule Bezu tunawafuatilia. Piga makofi kwa Bwana. Sasa kama hujaokoka, nikupe nafasi. Mwenzako nilipokwenda Bukoba kukagua kama chief internal auditor, wameiba, wakasema kampuni ikasema wizi ni mkubwa sana, hatuwezi kuwatuma wakaguzi wadogo, chief internal auditor uende. Nikaenda, yaani kule nikakutana na Injili, nikasema nitamkataa huyu Yesu mpaka lini? Bwana asifiwe. Kama naye umemkataa Yesu siku zote, utamkataa hata lini? Mkubali jioni ya leo uone namna ambavyo unabarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Unateka nyara kwa sababu hili neno limekuja hata kwako, utaliona likithibitishwa. Kama upo hujaokoka, okoka leo ndugu yangu. Wakati wowote Yesu anakuja kutuokoa, kutunyakua tuliokoka, tuepukane na dhiki kuu inayokuja. Kuna dhiki inakuja haijawahi kutokea juu ya uso wa nchi, na hiyo itawapata wale ambao wamemkataa Yesu. Tuliookoka, tuliompokea Yesu Kristo, anatunyakua, tunaenda mawinguni, tunaenda kumlaki. Tukisha kwa mbinguni kwa miaka 7 hapa, mateso hayo hujawahi kuyaona. Epuka, Biblia haijatuficha. Iko siku ya kutisha, siku ya mateso, siku ya hasira ya Mungu, siku ya ghadhabu ya Mungu. Lakini tuliokoka, hiyo haituhusu, tutakuwa tumeondoka, hatupo. Piga makofi kwa Bwana. Hasa miaka 3.5 ya kipindi cha mwisho. Wache hiki cha kwanza, udanganyifu utatembea. Okoka sasa, hutastahimili tabu inayokuja. Bwana asifiwe. Lakini hata kipindi hiki, kipindi ambacho shetani amevamia kwa roho ya mauti, msaada wako ni kwa ndani ya Yesu Kristo. Unakuwa kiumbe kipya. Ya kale ya wachawi Kukuonea hayapo tena. Kila silaha ya kichawi inaonekana ikielekeza kwako, maandiko yanasema haitafanikiwa ndani ya Yesu Kristo. Okoka sasa, popote pale ulipo. Tulioko hapa, Mungu abariki sana. Tulianza na maungamo, lakini kwa sababu wako ambao walikuwa hawajapewa nafasi ya kuokoka, tusimame kwa ajili yao, tuombe waseme na sisi ili nao wapate neema ya kuokoka. Nani ajuae? Tusimame. Yaani kama upo ulikuwa bado hujaamua, naposema maneno haya sema kutoka moyoni mwako, maana Mungu anaumba matunda ya midomo yetu. Unachotamka Mungu anaumba. Tuseme wote, e Mungu, jioni ya leo ni jioni ya pekee, ni jioni nyingine naja kwako nikiungama na kutubu dhambi zangu zote. Ninakuomba Mungu unisamehe makosa yangu yote. Bwana Yesu, nakualika sasa, njoo ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naamini kuwa ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ukazikwa, siku ya tatu ulifufuka uhai. Hata sasa waweza kunisikia, kunibariki, kunipigania, kuniwezesha kuteka nyara. Sante Mungu, na kuomba sasa ulifute jina langu katika kitabu chako cha hukumu. Naomba uliandike jina langu katika kitabu chako cha uzima. Asante Mungu, ninaamini kuwa nimeokoka. Baba yetu Mungu uliye mbinguni, ni wakati mzuri. Maungamo kama haya yanatupa kuhesabiwa haki bure, maana kwa Yesu Kristo tunahubiriwa msamaha wa dhambi. E Mungu wa mbingu na nchi, achilia sasa vipawa na karama na nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya watumishi wako wote ambao Mungu amedhamiria kutembea katika mafanikio, katika ushindi, katika neno lako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa kadri ambayo Bwana unaumba matunda ya midomo yetu, ukayaumbe haya tuliyoyatamka kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tukae. Tuliomba maombi ya kwanza juu ya mahitaji yetu mbalimbali. Amini yote myaombayo kila mkisali, amini kwamba mnayopokea nayo yanakuwa yenu. Ni kipindi kizuri cha kuonyesha imani kwa matendo, cha kuja kupanda. Hapa ni udongo ulio mzuri. Ukipanda hapa, tarajia kuvuna hata mara 100. Yesu alisema kama uamini kwamba hapa Mungu yupo, ziangalie kazi zenyewe. Kazi zenyewe zinathibitisha hapa ni udongo mzuri. Nimlete mzee wa zamu kuombea matoleo na senior pastor atasimamia. Karibu sana. Tufumbe macho wakati anaombea matoleo.
Ya neno lako Mungu uliotufundisha jioni ya leo, umesema halitakurudia bure, na tunaamini Bwana litaenda kutenda kazi katika maisha yetu. Tunaomba uachilie neema.
Ate pamoja. Bwana asifiwe. Sadaka yetu ya mwisho ni changizo kwa ajili ya ujenzi, na mtumishi wa Mungu Kadada ambaye ameteka nyara, tunamkaribisha aweze kufanya huduma ya uimbaji. Piga makofi basi kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya Bwana. Hi, how are you? How's everything? Everything is good. Oh, good. Karibu kwa ajili ya uimbaji.
Sana Kadada, mwanafunzi wa Capstone Schools. Mungu akubariki sana.
Mlango wa sifa hautafungwa.
Amen.
Mlango wa sifa, mito ya baraka hautafungwa. Safi kabisa.
Amen. Bwana asifiwe. Naomba tusimame, elekeza mikono yako huku madhabahuni. Tafadhali tamka neno, sindikiza sadaka yako kwa neno. Sadaka uliyomtolea Mungu jioni ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu ambaye kwa pumzi yako tungali hai, tuko mbele zako jioni hii ya leo tukiwa na shukrani kwa sababu Bwana umetusaidia. Tumekuja kanisani kama ilivyo desturi. Asante kwa sababu umetujenga kwa neno lako, lakini hatukuja mikono mitupu. Tumetoa matoleo mbalimbali. Watumishi wako wametoa kwa hiari, wametoa kwa mioyo ya kuchangamka. Biblia inasema katika ile Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnalohitaji sawa sawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. E Bwana, achilia kila wanalohitaji, wajaze kila wanalohitaji. Wanaohitaji afya njema, wajaze afya njema. Wanaohitaji mitaji, achilia mitaji. Wanaohitaji Bwana kila ambalo ni hitaji la moyo wao. Wanaohitaji Bwana wachumba, wanaohitaji Bwana watoto, Bwana Yesu simama, simama kama msaada, simama kama tumaini, simama kama jibu la maisha yetu Bwana, kwa sababu Mungu tumekutumaini wewe ili tusiaibike milele. Wabariki watumishi wako wote, libariki kanisa lako la Mito ya Baraka Church, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama jinsi ilivyotangazwa kwa wale ambao wamekuja wamechelewa, siku ya kesho tunao semina ambayo inawahusu watu wote, lakini tumekaziwa hasa vijana, lakini hata wewe mtu mzima unaweza bado ukaanzisha biashara ukipewa maarifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo karibuni sana siku ya kesho, na naamini kabisa kuna mahali ambako Bwana analipeleka hili kanisa. Opportunities, fursa zimekuwa ni nyingi, fursa zimekuwa za mfululizo. Usikubali kuachwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki sana kamati ya faraja ambao mnaendelea kuratibu, kuorganize hii seminar, lakini pia nakukumbusha kwamba leo kuna mkesha. Mungu abariki sana. Naomba nimkaribishe Angel ya Kulwa, atakuja kama kuna tangazo lingine, kisha atakuwa anafunga ibada yetu. Amen.
Amina. Mungu awabariki Bishop kanisa, Bishop Mkono Mwakulwa pamoja na senior pastor anawashukuru kwa kufika ibadani. Mungu awabariki sana. Na matangazo machache. Leo kutakuwa na mkesha kama mama alivyosema, lakini wale waliopangwa kwenye usafi kesho hawatafanya asubuhi kwa ajili ya semina, kwa hiyo watafanya baada ya semina. Usafi kesho vijana watafanya baada ya semina. Haleluya. Tangazo lingine, kamati ya faraja wote mnaombwa kubaki baada ya ibada hii kwa muda mfupi tu. Mungu awabariki. Tumshukuru Mungu kwa ibada. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante kwa neema yako Bwana, asante kwa ushindi, asante kwa faraja, asante kwa maneno yako mazuri uliyosema nasi Bwana. Umetulisha vya rohoni, tumefurahi Bwana, tunakushukuru, tunasema asante Mfalme. Mungu, ibada yetu imefika mwisho, ni mwanzo wa ibada nyingine Mfalme. Baba Mungu, tunaomba uende na kila mmoja mmoja anayeondoka hapa kuelekea.